Wakuu wa usalama barabarani na wakaguzi wa magari nchini wamekutana Chuo cha Ufundi Arusha ATC kwa ajili ya mafunzo ya usalama barabarani, ikiwa ni jitihada za kukabiliana na ajali za barabarani. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mafunzo hayo, DCP Ramadhan Ng'anzi, kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania, amesema wanatarajia wakitoka kwenye mafunzo hayo wawe wamebadilika kifikra na kiutendaji.
Kama ulivyosema afande, jeshi la polisi linafanya mabadiliko makubwa katika kuleta mfumo wa kisasa wa teknolojia katika ukaguzi wa magari, kwamba ule mtindo wa zamani wa kukagua magari kwa macho na masikio tunataka kuachana nao, tunataka kutumia kukagua magari kwa kutumia mitambo na mifumo ya kisasa. Mahusiano haya mazuri yataendelezwa leo, kesho na milele ikiwezekana, ili mwisho wa siku na wenyewe mchango wa chuo katika mapambano dhidi ya ajali za barabarani uweze kuonekana kama ambavyo tumeweza kuona kwa leo. Kwenu wakufunzi, hii ni opportunity nzuri sana tumepata, na tumshukuru mkuu wa jeshi. Tuliomba ruhusa kwake tukusanyike hapa, akatupa ruhusa hiyo, tuitumie vizuri. Tuwe hapa, tuwe kama tumekuja kwenye chemchem. Tukitoka hapa tutoke tukiwa na maarifa mapya katika eneo letu la kazi. Tuna imani mafunzo ya jana ambayo umeyapata na ya leo yatakutoa hapa ukiwa mtu mwingine kabisa kifikra na kiutendaji. Tukasimamia yale ambayo tutaelekezwa, ambayo tumekuwa tukielekezwa pia. Hatupendi turudi nyuma. Kuwa mbunifu katika eneo lako la kazi, kuwa mchapakazi, kama ile slogan pale ya kwa ZTO, call sign yake inaitwa nini? Kazi yake ni moja tu, kufanya kazi basi. Kwa hiyo wewe ukiwa afisa usalama barabarani, kazi yako ni moja, kufanya kazi. Na tunavyofahamu mtu wa usalama barabarani, wa kwanza kuamka, wa mwisho kulala. Wa kwanza kuamka kila siku ni traffic na wa mwisho kulala ni traffic. Ndio wananchi wataka kuona hiyo kwamba anapokuwa barabarani muda wote anakuwa salama. Tumefanya kazi nzuri, tuendeleze na mafunzo haya pia yatusaidie kufanya kazi nzuri. Tuna imani mara baada ya mafunzo haya watakuwa sasa ubongo wao umekuwa sharpened vizuri zaidi katika eneo hili la ukaguzi wa magari. Lakini kama ulivyosema afande, jeshi la polisi linafanya mabadiliko makubwa katika kuleta mfumo wa kisasa wa teknolojia katika ukaguzi wa magari, kwamba ule mtindo wa zamani wa kukagua magari kwa macho na masikio tunataka kuachana nao, tunataka kutumia kukagua magari kwa kutumia mitambo na mifumo ya kisasa, diagnosis systems ambazo zenyewe zitatusaidia kubaini mapungufu na uzima wa magari barabarani. Na kwa kushirikiana na chuo hiki cha ufundi hapa Arusha, Arusha Technical College, tumeamua kukusanyika hapa jana na leo ili kukamilisha zoezi hilo. Lakini pamoja na hayo tumeelezwa hapa kwamba jana wenzetu wamepata fursa kujifunza mifumo ya usajili wa vyuo, na lengo letu pia ni kuona kwamba shule za udereva zinakuwa kweli shule ambazo ni mahiri, zikiwa na wakufunzi, mitambo, lakini na mitaala ambayo kweli ukimtoa dereva atakuwa amepikwa vizuri na kule barabarani dereva huyo hawezi kuwa chanzo cha ajali. Kwa hiyo pamoja na uzima wa magari kwamba sio chanzo cha ajali gari ikiwa zima, lakini vile dereva ambaye yuko qualified, ambaye yuko much more profession na mwenyewe hawezi kuwa chanzo cha ajali. Kwa hiyo yote hayo afanye, mwisho wa siku ile ndoto yetu kwamba Tanzania bila ajali inawezekana itatimia endapo mafunzo haya yatazingatiwa vizuri, na tuna imani kwa namna ambavyo umeweza kuselect hii timu, basi na wenyewe pia wataenda kuwa walimu wenzao huko mikoani wanakoenda, na mwisho wa siku lile lengo la jeshi ambalo limekusudiwa litafikiwa. Kipekee hapa nichukue fursa hii pia kuwashukuru wenzetu wa chuo cha ufundi hapa Arusha kwa kutukubalia kufanya mafunzo hapa chuoni kwao. Wamejitoa kwa hali na mali, wamejitoa muda wao pamoja na rasilimali watu pamoja na rasilimali vifaa ili tuweze kufanikisha wazo hili. Tunashukuru sana wenzetu wa chuo cha Arusha Technical.
Msingi wa mafanikio yetu.
Sisi Jeshi la Polisi tutaendelea kutoa ushirikiano pale ambapo itahitajika kwa muda wowote ule, na vile vile na ninyi upande wa chuo msituchoke, kwa tutakapohitaji msaada wenu basi msisite kutoa ushirikiano.
Tuko tayari. Lakini mwisho wa siku lengo ni moja tu la kuhakikisha kwamba sisi kwa upande wa polisi kuhakikisha kwamba raia wanakuwa salama pamoja na mali zao. Na katika tasnia hii tumejikita sana katika suala zima la usalama barabarani. Katika suala zima la usalama barabarani yako mambo mengi, wako hao wasimamizi ambao ni RTOs ambao chini yao wako DTOs, lakini vile vile kuna wakaguzi wa magari ambao tumeambatana nao. Tumejaribu kuchukua moja moja at least kutoka kila mkoa. Sasa hawa ndio wataalamu wetu ambao wanakuwa wanakagua magari kabla hawajaanza safari, hususan kwenye hizi stendi kubwa hizi na maeneo mengine mengi. Kwa hiyo wanakagua magari kuhakikisha kwamba yako kwenye hali nzuri. Kwa hiyo ni wataalamu wetu tunaowategemea sana, na katika udhibiti wa ajali huwezi kudhibiti ajali kikamilifu kama una ukaguzi wa magari. Kwa misingi hiyo, hiki ikiwa ni moja kati ya vyuo vya serikali vyenye mitambo ya kisasa na nini, kwa hiyo nategemea kabisa kwamba tutakuwa tunashirikiana mara kwa mara, kwa sababu hao wataalamu tunao, lazima wanolewe kila baada ya kipindi fulani, lazima tuwanoe kuweza kupata teknolojia mpya. Kwa hiyo nafikiri ushirikiano wetu huu lazima uwe endelevu, lazima uwe endelevu. Na bahati nzuri imeshanidokeza kwamba sasa hivi imeshajiweka vizuri kwenye hizi kozi za ukaguzi wa magari. Sasa nadhani hiyo nayo ni tasnia muhimu sana, na bado tuna uhitaji, kwa sababu bado hao wakaguzi wa magari tulionao ni wachache, kuna uhaba mkubwa. Nadhani kwa siku za usoni patakuwa kuna haja ya kufanya mafunzo ili kuweza kuziba gaps ambazo tunazo maeneo mbalimbali ya nchi. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuendelee kushirikiana na sisi tuko tayari kuweza kutoa ushirikiano kadri hali itakavyokuwa.
Kwa upande wake, mkuu wa chuo cha ufundi Arusha Profesa Musa Chacha amesema kutokana na utafiti uliofanywa na idara ya utafiti chuoni hapo kuwa 70% ya ajali za barabarani nchini unatokana na makosa ya madereva, hivyo msukumo unahitajika ili kuwapika madereva hao kwenye vyuo vyenye ubobezi.
Changamoto kubwa katika ajali za barabarani zinasababishwa sana na madereva wetu. Ukiachana vitu vingine, lakini karibia 70% na kitu nilikuwa nasema kwamba imetokana na madereva, maana yake hawajapata mafunzo ambayo yako sahihi. Ndio tukaamua kuingia katika jambo hilo, tukatupa kibali tumeanza kuendesha. Nashukuru katika kufanya kazi hii, maratio wengi sana waliitikia wito huu.
Kutokana na umuhimu wa elimu hii kwa madereva, chuo kimekusudia kuifikisha elimu hii kwa Watanzania walio wengi. Chuo pekee kinachotoa Bachelor Degree in Automotive Electronics, na ni chuo pekee ambacho kina wakufunzi waliobobea kwenye uhandisi wa magari. Yaani ameanza form 4 mpaka PhD yuko kwenye uhandisi wa magari. Na mitambo iliyopo kama nilivyotangulia kusema hakuna mfano. Tunaishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, nitumie fursa hii kukushukuru kwa kuacha majukumu mbalimbali ya kitaifa na kukubali kushiriki pamoja nasi katika tukio hili la kihistoria la kukutana na viongozi wa polisi, kikosi cha usalama barabarani wa nchi nzima. Tunawashukuru sana. Kwetu sisi Arusha Technical ni jambo la baraka, lakini pia ni jambo la faraja. Tujipashie. Ndugu mgeni rasmi, kama ambavyo mkuu wetu wa chuo ametangulia kusema, Chuo cha Ufundi Arusha ni chuo cha serikali ambacho kinatoa mafunzo katika nyanja mbalimbali za uhandisi. Sambamba na kutoa mafunzo hayo katika fani mbalimbali, chuo kimekuwa kikifanya tafiti mbalimbali kwa kutumia wataalamu wake wa uhandisi wa magari kuhusiana na ajali za barabarani ambazo zinatokea mara kwa mara nchini kwetu, na kubaini kwamba ajali nyingi husababishwa na madereva kutokuwa na elimu ya kutosha ya udereva. Baada ya kubaini hali hiyo, uongozi wa Chuo cha Ufundi Arusha kwa kutumia rasilimali za kisasa za serikali Kimehakikisha kinaweka miundombinu rafiki ili kutoa mafunzo yaliyosheheni elimu halisi anayopaswa kufundishwa dereva kwa kutumia miongozo mbalimbali ya kitaifa na kimataifa. Aidha, tunaishukuru ofisi yako kwa kujiridhisha na miundombinu ya Chuo cha Ufundi Arusha hata ukatoa kibali cha kufundisha udereva wa ngazi za juu, yani PSV, HGV, VIP, lakini pia madereva walimu wa madereva. Tunakushukuru sana ndugu mgeni rasmi. Tunashukuru sana Jeshi la Polisi kitengo cha usalama barabarani mikoa mbalimbali, kwani wanatupa ushirikiano mzuri ili kuhakikisha mafunzo tunayotoa ni yenye tija kwa taifa letu. Kipekee shukrani zetu ziwafikie wakuu wa usalama barabarani. Naomba nitaje baadhi ya mikoa ambayo kimsingi kwa kuanzia tumepata ushirikiano mkubwa sana: mkoa wa Arusha, Shinyanga, Simiyu, Mwanza, Mara, Rukwa, Kigoma, Tarime na Kagera. Wamekuwa mstari wa mbele kuwahamasisha madereva kusoma na kukiomba Chuo cha Ufundi Arusha kupeleka wakufunzi na vitendea kazi katika mikoa yao, na Chuo cha Ufundi Arusha kikaitikia na kufanya kama walivyoomba. Mipango ya chuo kuhusu mafunzo ya udereva. Kutokana na umuhimu wa elimu hii kwa madereva, chuo kimekusudia kuifikisha elimu hii kwa Watanzania walio wengi, ukiacha ile mikoa michache ambayo tumetaja, lakini tumekusudia kufikia sasa Watanzania walio wengi kwa kushirikiana na vitengo vya ofisi vya elimu, vitengo vya elimu, ofisi za wakuu wa usalama barabarani mikoa mbalimbali na wilaya, utakaporidhia ushirikiano huo. Pia kina mipango ya kuongezea ujuzi wataalamu wetu walimu kwa kulenga kutoa mafunzo kwa ajili ya leseni za kimataifa, international license. Naomba ushirikiano wa karibu na wakuu wa usalama barabarani mikoa yote katika kutoa mafunzo ya udereva wa ngazi za juu, na watupokee tunapokwenda kwenye mikoa kwa ajili ya kutoa mafunzo hayo. Aidha, tuwaombe wawahamasishe madereva kusoma ili tuondoe kabisa zile asilimia zaidi ya 70. Utafiti umefanyika ukaonekana kwamba asilimia zaidi ya 70 zinasababishwa na uzembe wa dereva, na uzembe maana yake kukosa elimu. Kwa hiyo asilimia za ajali zinazosababishwa na uzembe wa dereva, asilimia zile 70, tutakaposhirikiana vizuri na maratio wetu, hizi tuna uwezo wa kuziondoa kabisa, kwa sababu tumejipanga. B, ofisi yako iridhie Chuo cha Ufundi Arusha kuwa kitivo cha kufundishia wakaguzi wa magari hapa nchini kwa kutumia mbinu za kisasa zaidi kwa manufaa ya taifa letu, na serikali watambue wanapohitimu na kupata vyeti vya Chuo cha Ufundi Arusha.
Arusha hicho kijiti lazima wakibebe kuhakikisha madereva wa watalii hawawi vyanzo vya ajali. Inawezekana wakidhani kwa kuwa wanaendesha magari mbugani, wao watakuwa wako huru zaidi na sheria za usalama barabarani. Iliwahi kutokea mzozo kidogo baina ya sheria inayosajili watalii, wakasema wao wako huru zaidi, lakini kumbe wakasahau wanakuwa governed na sheria ya usalama barabarani. Kwa hiyo watalii, madereva wa watalii wanapaswa kuwa mabalozi wa Tanzania ili sisi usalama barabarani tuonekane we are the best. Maana akija foreigner kutoka nje akaendeshwa vizuri, akiondoka anaondoka na ujumbe.
Sisi kwa muda mrefu tumekuwa tukishiriki na Jeshi la Polisi na Wizara ya Mambo ya Ndani katika kuona jinsi gani tutaboresha masuala ya nchi yetu Kwenye masuala ya utalii. Tunashukuru sana kwa matatizo mengi sana ambayo tumeyaona katika tasnia ya utalii pamoja na jeshi la polisi hasa barabarani. Unajua wageni wetu mwanzoni walikuwa wanaona changamoto tunapokuwa barabarani na unasimamishwa na kusimamishwa na kusimamishwa, lakini kwa sababu ya mahusiano mazuri tulionao na jeshi la polisi tulikuja na solution na tulikubaliana basi tuna vituo maalum kwa ajili ya hilo jambo, na tunatamani hili jambo liende Tanzania nzima. Tuna kituo kimoja ambacho kinatokea Kia mpaka hapa tukakijenga, na kimoja hapa mpaka Ngorongoro na kingine hapa mpaka Namanga, kwa sababu hizo ndio njia kuu ambazo tunazitumia. Lakini la pili, tumefanya training nyingi sana kwa madereva tukishirikiana pia na chuo hiki. Mwaka jana tulifanyia training karibu madereva kama zaidi ya 500 na chuo hiki kilishiriki vizuri sana. Kwa hiyo sisi kama wadau wa utalii tunafurahi sana. Jambo la pili, katika rekodi ya wageni wanaokuja Tanzania, 80% miaka 4-5 iliyopita ilisemekana wanapokuja hawarudi, na hili jukumu ni la kila mmoja wetu. Wizara ya Maliasili na Utalii na Wizara ya Mambo ya Ndani, sisi ndio kioo cha hii nchi, sisi ndio mabalozi wa kuielezea dunia Tanzania ni nini. Wageni wanapotoka nje ya Tanzania, wanapofika ndani ya Tanzania, pale sisi ndio tunakuwa tunawajibika. Kwa hiyo tukiwa kama tour operators, tukiwa kama driver guides, sasa hivi tumekuwa na ushirikiano mzuri sana na jeshi la polisi. Lakini pia nilishiriki pia katika swala la kuanzisha diplomasia, jeshi la polisi diplomasia upande wa Zanzibar pamoja na Arusha. Tuna kituo chetu kizuri sana. Afande Tenga sijui kama yuko hapa, amekuwa mstari wa mbele sana kutatua matatizo mengi sana ya utalii na amekuwa yakihudumiwa katika fast track. Kwa hiyo hilo jambo kwa kweli limetufanya sisi watu wa utalii tunapokwenda hata nje ya nchi tunakuwa na confidence ya kuielezea nchi yetu.